Unaweza ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Mpoki Street. Bango ni kubwa linajieleza, na unaweza ukajiuliza tuko maeneo gani? Ni Kibaha Misugusugu, moja kati ya sehemu ambapo kuna mradi mpya wa Vijana Real Estate, na tumeweza kufika hapa kama ulivyofahamu, pia kama ulifuatilia vizuri sana, hivi karibuni Vijana Real Estate walifanya press na kuzungumza na waandishi wa habari na wakampa ubalozi Mpoki kwa ajili ya uuzaji wa viwanja. Sasa tumeweza kufika hapa field kabisa moja kwa moja tushuhudie, je, viwanja hivi vipo na mradi huu upo? Tunaye mkurugenzi wa Vijana Real Estate atatueleza mradi mzima unaendeleaje na atatueleza viwanja vingapi viko maeneo haya. Brother, mambo vipi?
Poa bro, ni aje?
Uko vizuri?
Uko fresh sio?
Hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya.
Asante sana.
Okay.
Ndio.
Sawa, tumeweza kufika hapa kwa field, tumeshuhudia baadhi ya viwanja na sisi wenyewe tumethibitisha kweli mzigo upo.
Ndio kaka. Juzi tulikuwa na press pale Mbezi Beach. Tuliongea, tukaambia kwamba tarehe 2 ambayo ni leo Jumamosi tutaanza kuuza viwanja vyetu. So tumekuja. Nadhani wenyewe mmejionea, wateja wameitikia, Costa tumekuja nayo imejaza. Wewe mwenyewe binafsi umechukua kiwanja, tunashukuru. Nakupa maua mengi sana. Nilisema sana siku ile nikasema kwamba waandishi wa habari ambao watahitaji kuja na kununua viwanja vyetu nitawapunguzia, nyingine nitajazia mimi kama mkurugenzi, so ofisi haihusiki, lakini nitajazia mimi. So kwa nini nikasema nitawafanyia kwa 2,400,000, hilo limetimia. Nashukuru sana kuja kutunga mkono. Umejionea mwenyewe. Viwanja ni vingi sana of course, mpaka sasa hivi leo wateja tulikuja nao vimeondoka kama 30 na vimebaki vingi vya kutosha. So tunakaribisha wengine ambao hawajafika wakaribia katika eneo hili hapa. Nadhani umekuja na umepita kwa usafiri wa gari, umeona toka ulivyotoka Mbezi pale stendi ya Magufuli kuja mpaka Misugusugu, kuja mpaka huku, umeangalia ni kilomita ngapi na tulizozitaja ndio hizo hizo na zimefikia na zimefika kwa nani, zimefika kwa hizo kilomita tulizozitaja. Hatuna longolongo, tumenyoka. Vijana Real Estate tuko timamu na tunajielewa na tunafanya kitu ambacho kimenyoka. Karibuni sana kwa wale ambao hawajajipatia viwanja vyao, waje wajipatie viwanja, vipo vingi vya kutosha. Ndio.
Sawa. Nimeona baadhi ya watu ambao pia tumesafiri nao kutoka Dar es Salaam mjini mpaka maeneo haya ya Misugusugu. Labda pengine viwanja vipo bado kwa kiasi gani kwa watu ambao pia bado wana uhitaji wa viwanja?
I say bro, hapa viwanja ni vingi sana, ni vingi sana na nadhani itatugharimu hata miezi miwili mitatu kwa kuweza kumaliza, lakini kwa mwitikio na uona na watu waliokuja kwa leo, wewe chukulia tu mahesabu, Costa inapakia watu 26, lakini imekuja imejaza na watu wengine wamesimama, umeelewa? Kwa maana kwamba tuna appreciate, tunawashukuru sana wateja wetu ambao ni mabosi zetu, wamelipokea kwa namna ya kipekee, kwa maana kwamba tumesema sisi tunauza hivi viwanja kwa bei ambayo ni ya kidogo kidogo, 200,000 kwa kila mwezi ndani ya miezi 13. Tumeweka miezi 13 kwa sababu mwaka una miezi 12. Huo mwezi wa 13, huu tuko mwezi wa 12. Mwezi wa kwanza wanasema Januari ni ngumu sana, kuna ada, kuna Christmas, kuna mwaka mpya, watu kula bata nini na nini na nini. Tukaufuta ule mwezi, tukaongezea kule uwe 13. Ndio maana tukaweka hivyo. Kwa hiyo sasa watu hawajajua kwa nini watu wamefanya miezi 13. Sisi tumetoa mwezi wa kwanza. Kwamba mwezi wa 12 unalipa, mwezi wa kwanza una relax. Umeelewa? Unatoa hela za sikukuu, ada za watoto, nguo za watoto, nini na nini. And then unakuja kufidia mwezi wa 13 unamaliza deni lako. Upewe nini? Hii ni Vijana Real Estate.
Nilikuwa najiuliza kuhusiana na tunavyoelekea Januari.
Ndio.
Kuna baadhi ya wazazi kuna imani pia bado wana majukumu yao, lakini pia nyinyi mmetoa ofa, ni kitu ambacho pia ni kizuri, labda pengine inaweza kuwa ni ofa nyingine ambayo pia nakumbuka kwenye press niwauliza, je, kwa baadhi ya wateja wa kwanza kwanza kabisa ofa yao ikoje? Nimepata jibu langu vizuri sana.
Yeah, nilikuwa namaanisha hivyo na siku ile uliniuliza nikakujibu. Nilikuwa namaanisha hivyo kwamba Januari ni pumzi, watu wanashusha pumzi. Kwa maana kwamba wanalipia ada watoto, wanafanya nini, wengine wamesafiri. Kwa ule mwezi tumeufuta, tumekuja kufidia mwezi wa 13. Kwa hiyo unaweza ukalipa mwezi wa 12, mwezi wa kwanza ukarelax, ukalipia ada watoto na nini, alafu mwezi wa pili ukaendelea na kulipa deni lako. Mwezi wa 13 kama umemaliza na ukapata hati yako kutoka Vijana Real Estate. Na hakuna gharama nyingine yoyote, gharama ni juu yetu sisi. Kwamba tukikuzia kiwanja kwa hiyo 2,600,000, so ukimaliza hati unaipata kwa wakati. Hapa tulipo tupo mtaa Mpoki. Bango hilo hapo linasoma Mpoki yuko hapa, viwanja vyake nimekuonyesha vile pale, umeelewa? So karibuni sana.
Sawa. Leo tumekuja na Costa, imebeba baadhi ya watu na imani pia kuna baadhi ya watu wanatamani pia kuja kushuhudia kabisa viwanja, kuvishuhudia na kuchukua pia viwanja. Labda tuambie mkurugenzi, utaratibu utakuwa ni huu kuchukua baadhi ya watu kuwatoa mjini kuwaleta huku na kushuhudia viwanja hivi?
Ya, leo tumekuja siku ya Jumamosi, lakini tuna process kila Jumamosi na Jumatano. Tutakuwa tunaleta wateja. Na ni free, umekuja wewe umejionea. Hatuchaji chochote kile. Gharama zote ni za ofisi. Mtu hata kama hutaki kununua, wewe njoo ujionee kiwanja cha, yaani uone viwanja, ukiangalie, ukipende. Hapo wenyewe ulivyokuja umeona, view iko juu. Kiwanja ulichokichagua umekiona, kiko juu. Ukiangalia kule, viwanda kote kule, upande wa kushoto kwako, ina maana kwamba ni fursa nyingine kwa baadaye kwa mtu ambaye anaweza kuja kununua kiwanja hapa. Anaweza akajenga nyumba ya kupangisha, akajenga lodge, akajenga nini kwa baadaye, umeelewa? Unaambiwa ardhi haimtupi mtu, umeelewa? Ardhi ni kitu ambacho unakinunua leo, baada ya miaka kadhaa imeongezeka thamani. Hata kama sio kwako wewe tu, kwa watoto na vitukuu na vizazi vijavyo. Lazima ujiweke malengo hayo. Ndio bro.
Sawa, watu wanaweza kujiuliza Vijana Real Estate ipo special kwa ajili ya vijana. Tunamjibu vipi huyo?
Haipo special kwa ajili ya vijana kwa sababu umekuja kwenye Costa umekutana na wazee. Nadhani umeona wako watatu pale na walishindwa kupanda pale and then tukapandisha kwenye gari tukaja nao huko. Kwa hiyo Vijana Real Estate ipo kwa ajili ya vijana, iko kwa ajili na wazee vile vile. Na mara si Vijana Real Estate tumeona, tunaona mbele. Tumeona wazee, yani uzeeni, je, utakuwaje? Ndio maana tukaichungulia mbele yetu. Tukaona sasa tuianzishe Vijana Real Estate na sisi tunazeeka vile bro. Kwa hiyo tukifika huko sasa, baadaye tutajua tulikuwa na Vijana Real Estate, hatuwezi kuanzisha wazee real estate hapana. Kwa hiyo tukifika huko na sisi tunakaa tunapumzika, tunaachia watoto zetu wanaendeleza. Lakini tumeanzisha sisi Vijana Real Estate, so ni kusaidia watoto, watu wa kati, watu wazima na wazee.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa mtu ambaye pia anahitaji kuja huku labda kwa miundombinu ikoje?
Miundombinu huku ni mizuri sana. Kama ulivyoona, gari imefika mpaka site. Ukitokea ofisini kwetu, ofisi zetu ziko Tegeta Tanzania pale Chief House ghorofa ya kwanza pale, ndio ofisi zetu ziko pale. Ukiwa unatokea stendi ya Magufuli pale ambayo ni Mbezi, unapanda magari ambayo yanaelekea Mlandizi. Unashuka kituo kinaitwa Misugusugu kama unataka kuja mwenyewe, lakini so nani kwa ajili ya ofisi. Unashuka Misugusugu pale, utachukua bajaji zinakuja sehemu moja inaitwa Mabanda ya Kuku. Mabanda ya Kuku ndio viwandani huko. Kiwanda cha mwisho ni cha King Lion, pikipiki na miguu mitatu na miguu miwili. Ndio cha mwisho, and then unakuja kwenye eneo letu.
Okay.
Utakuwa umefika kwenye eneo letu ambalo liko Misugusugu hapa.
Okay. Sawa, kutoka barabara kubwa, kwa maana kwamba ile barabara ya rami ambayo achana na barabara kubwa ambayo pia sisi tumetoka nayo Dar es Salaam. Mwisho kabisa wa lami. Tumeona pia kuna uchungaji wa barabara kuja mpaka eneo hili la viwanja. Ni hili la Vijana Real Estate ama
Nadhani umejionea mwenyewe, ulikuta grader pale linachonga, gharama yote ni ya Vijana Real Estate tumeifanya sisi. Kwa sababu ile barabara ina kilomita 2 tu kuja hapa, lakini tumeichonga yote. Kuanzia juzi tuko kwenye press, barabara inachongwa mpaka leo unakuja umekuta mashine iko site inachonga barabara. Hii yote ni Vijana Real Estate tumeifanya. Na ni gharama kubwa ambayo tumetumia ili kuwezesha miundombinu ya wateja wetu kufika site kwa wakati na kuweza kujionea viwanja vyao kwa wakati.
kuna kijana ambaye pia labda anaweza akafika Vijana Real Estate na anahitaji kiwanja, anahitaji ajenge haraka haraka kwa maana kuhamia kwake. Labda unaweza kumuelezea kwa namna gani utaratibu wa miundombinu kama umeme, maji, hii ikoje?
Sawa. Kushoto, yani kulia kwetu hapa, hili ni eneo ambalo wenzetu washakata mradi miaka hiyo, na kule juu kule unavyoona kuna nyumba zile zote zile zipo ndani ya mradi. Pale umeme upo. Umeelewa? Bomba la maji limepita kubwa tu liko hapo hivi. Kwa hiyo unaweza ukajenga na ukahamia ukaishi na familia yako kama unavyoona. Sio porini. Huku ni sehemu ambayo ni ya makazi. Na ndio maana tumepitisha ile eneo na tumelipima kwamba tumepewa kibali kwa ajili ya makazi na watu waishi. Umeelewa? Kwa hiyo mtu, yani kijana yote yule ambaye anahitaji kuja kununua kiwanja huku, anahitaji kuja kuishi, anahitaji kuja kufanyaje, it's okay. Akaribie Vijana Real Estate, tuko tayari kwa ajili ya kumuuzia yeye, na ofisi zetu ziko Tegeta Tanzania pale Chief House ghorofa ya kwanza. Tunawasikiza wateja na ndio maana tumeanza kwa kuambia tutalipa 200,000 kwa kila mwezi, na ndani ya miezi 13 mtu atakuwa ameshamaliza hapo. Kwa hiyo nachowasihi vijana wenzangu, sisi ni vijana, tuungishane. Kwa maana kwamba vijana tumepata wazo tukafungua Vijana Real Estate, basi vijana wetu waliopo mavioni, waliopo makazini, waliopo wapi waje watuungishe sisi. Na tunashukuru sana wateja wetu wengi ambao wako nje ya nchi. Kwa maana kwamba kuna wateja wetu wako South Africa, wako Dubai, wako Marekani, wako Uingereza. Wamehold viwanja zaidi ya 30 hapa, wametutumia nanili kwa kutuamini tu.
Na wengine washafika ofisini kwetu pale. Tunashukuru sana wanavyotuunga mkono, tunawapenda sana. So tunawaambia karibuni sana. Mradi huu hapa ni wa moto. Funga mwaka, fungua mwaka na baraka.
Okay.
Heri ya Christmas na kiwanja kipya.
Okay.
Ndio kauli yetu.
Sawa, umesema vijana tusapotiana. Hili swali la kizushi kidogo, labda pengine unaweza ukawa na neno. Moja kati ya watu maarufu, namzungumzia Baba Levo, alizungumza juzi na waandishi wa habari, na moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni kuhusiana na kama alimwattack Dotto Magari kwamba anaishi katika chumba kimoja, kwa maana kwamba choo chake kiko nje hapo hapo anatizama. Vijana real estate mnagawa viwanja, mnauza viwanja, labda ungependa kumwambia nini Dotto Magari? Dotto Magari pia amethibitisha kwamba ni kweli anaishi kwenye chumba kimoja. Leo hii tunategemea, tunatamani kumwona Dotto Magari naye yuko kwenye sehemu kama hii, labda unampa ofa gani ama kama kumpa motisha kama kijana mwenzako?
Sijajua sasa kwamba Dotto Magari anaishi kwao kweli au
Anaishi kwake, amepanga, lakini anaishi kwenye chumba kimoja.
amepanga. So kwa ofa ambayo naweza kumpa Dotto Magari ni mshikaji wangu, nafahamiana nini na nini. So hivi viwanja nimesema nauza 2,600,000. Kwa 2,600,000 kwa Dotto Magari, na pia hapa kama akija kweli yuko serious anataka kiwanja hapa, mimi nitampa kwa 2,000,000. Hiyo nyingine nitajazia mimi.
Milioni 2. Bwana bwana, eh? Milioni 2.
2,000,000. Wewe si umelipa 2,600,000? Mimi nitampa kwa 2,000,000. Hiyo nyingine nitajazia mimi kama mkurugenzi.
Dotto Magari, hii ni ofa kwako kaka.
Mwambie akaribie.
Uuzaji wa viwanja kutoka Vijana Real Estate unaendelea na tunaye mrembo ambaye pia anatoka Vijana Real Estate. Unaitwa nani mami?
Naitwa Flora Viwanja.
Flora Viwanja, mwenye viwanja vyake mjini.
Mwenye viwanja vyangu mjini kupitia Vijana Real Estate, ila niko kama marketing manager au manager masoko Vijana.
Okay. Sawa, na kuona umeshikilia ramani ya viwanja hapa. Mpaka sasa hivi umeuza viwanja vingapi?
Oh, mpaka saizi havihesabiki. Kwa haraka haraka wale ambao walipiga tu simu bila kuviona wakaingiza pesa ni zaidi ya viwanja 30.
Okay.
Na waliofika leo site wameendelea kuchagua na kuchagua. Kwa hiyo baadaye nikitulia nitajua vingapi vimetoka.
Okay. Sawa, unaonaje mradi wa viwanja maeneo haya, labda maeneo ya Kibaha hapa? Anasema ni misugusugu, sio?
Ya hapa Misugusugu ni pazuri sana.
Misugusugu, yeah.
Sio mbali na palipo lami, ni kilomita 2 tu kutoka kwenye lami. Viwanja ni vizuri mno kama ulivyoviona.
Okay.
Wewe umefika, umeona, viwanja viko tambarare, vipo juu. Tumefika kipindi ambacho mvua zilikuwa zinanyesha, lakini bado panafikika kirahisi, barabara mpaka kilipo kiwanja chenyewe.
Okay. Sawa, wanawake ama wasichana wenye age kama ya kwako wanakuwaga wavivu kidogo kwenye mchakato huu, labda ungewaambia nini kupitia mradi huu wa viwanja real estate maeneo haya ya Kibaha?
Sasa hivi tunawaambia kwamba waje, tuna viwanja vya bei rahisi, 2,600,000, unalipa 200,000 tu kila mwezi kwa muda wa miezi 13. Ni rahisi sana kwa Mtanzania, tumetazama kila mtu apate. Kwa hiyo nawashauri vijana na washauri wasichana. Japokuwa sasa hivi kuna yani wana mwitiko. Kuna wasichana nimeona miaka 23 wanakuja kununua viwanja. Kwa hiyo kuna mwitiko fulani ambao wamepata katika jamii, nini wanaita?
Mwamko.
Mwamko. Kwa hiyo ningependa kuwaambia vijana, wasichana wenzangu, kina mama, jamani, viwanja Misugusugu vinakimbia, viwanja vipo na tupo site, wateja wanakuja, wateja wanapiga simu kila mahali kona ya Tanzania, wengine wako Morogoro wanapiga simu wanasema mimi sitaweza kufika site, nitumie ramani, na anachagua kiwanja na analipia.
Okay. Kuna ile mindset ya wadada wengine mjini wanasema kwamba bana, mimi siwezi kumiliki kiwanja, mara kumi ninunue gari kwanza. Unawaambiaje?
Hao hawajui kwamba kiwanja kina thamani. Ukinunua kiwanja leo 2,600,000, ukitulia miezi miwili huwezi kuuza bei hiyo, hasa kiwanja ambacho kina hati. Kiwanja chenye hati kina thamani sana. Kwa hiyo mimi napenda kuwaambia hao wanaofikiria kwenda kununua gari kwamba nunua kiwanja kama asset kwa muda fulani. Kama hutaki kukaa Misugusugu, basi unakitunza kwa ajili baadaye kupata pesa zaidi.
Okay. Asante sana.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.